Alhamdulillahi taqaddasat anil ashbahi dhatuhu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu rabbi subhanahu wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar, wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal islam wa sayyidal anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wa salam. Atukuke Mola wa ulimwengu na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hafanani na yote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Na msifu Allah na mtukuza mara nyingine na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Imani moja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya. Kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio sia bora, kadhalika zawadi bora aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyewe Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ndugu zangu waumini, hakuna yoyote hafahamu, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna yoyote hafahamu ya kwamba ulimwengu ambao tunauishi emo utafikia kikomo, na madama ulimwengu utafikia kikomo, kuna haja ya binadamu kutambua kile ambacho yajibu alaihi huwa, kile ambacho anapaswa kukifata yeye na kukitekeleza. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mawaidha aina tofauti, akaweka ahkamu ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huku akikulenga wewe ufahamu vyema ya kwamba ad-dunya laysat bilmaqar, dunia sio fasi ambapo ya kupumzikia, tunapita kisha tunakwenda nyingine. Qala Umar ibn Abdul Aziz, ayuha nnas ilamu annakum ma khuliqtum lilfana innama khuliqtum lilbaqa wa satunqaluna min darin ila dar. Enyi watu, mtambue ya kwamba hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia ambayo itakwisha, mmeumbwa kwa sababu ya akhira ambayo itadumu, mtahamishwa nyumba kuelekea nyingine. Thamata amri ibadallah. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametutaka tufahamu kesho yetu, akaizungumza ndani ya kitabu chake. Waislamu watukufu, Al-Qur'anu kitabullah anzalahu Allahu biwasitati khairi malakin ala khairi nabiyyin fi khairi laila. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alikiteremsha akipitisha hichi kitabu kwa malaika bora, kikaelekea kwa mtume bora katika siku bora, ikawa ni muujiza wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khalida. Adhikru ayatu rabbika alkubra allati fiha libaqi almu'jizati ghana'u. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, muujiza ambao utabaki milele. Miujiza yote iliondoka, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitabaki. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka Waislamu wote wazingatie hichi kitabu, kwani maisha yao yanapatikana ndani ya hichi kitabu, dunia yao inapatikana ndani ya hichi kitabu, akhira yao inapatikana ndani ya hichi kitabu, uchumi wao unapatikana ndani ya hichi kitabu. Akawalaumu wale ambao wataishi bila kukizingatia hichi kitabu na kutafuta siri ambazo zinapatikana ndani ya hichi kitabu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha, mbona wanashindwa kuzingatia na kukichunguza hichi kitabu? Mwenyezi Mungu anawalaumu walimwengu Bali alikwenda mbali zaidi, akawaachia wasomi watizame hichi kipengele ni kizito na wawafahamishe waumini. Afala yatadabbaruna alquran. Alfau idha waqat baina harfi listifhami wa harfi nafyi atafat ma ba'daha ala mahdhufin qablaha ay ajunintum fala taqilun. Waislamu watukufu, herufi mbili zikikutana ndani ya lugha ya Kiarabu, kisha zikawa hizo herufi mbili kati yazo kuna herufi moja ambayo ni faa. Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza neno, lakini akizungumza mtazungumza kuwa anatukana Allah. Akawacha wasomi wazungumze. Jamani, vipi, mbona hamzitumii akili zenu? Mnashindwa kukichunguza hichi kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini hasa? Au ndani ya nafsi zenu kuna kufuri zimeziba kabisa na kuziwia watu washindwe kujua mambo yao muhimu. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuita katika thalathu ayat, aya tatu zote zinazungumzia kesho, kesho, kesho. Mwenyezi Mungu anawaambia walimwengu, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith. Mwenyezi Mungu anajua elimu ya kiyama, wa yunazzilu al-ghaitha, na anajua mvua itateremka kwa muda upi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa ya'lamu ma fil arham, na kile ambacho kinapatikana ndani ya tumbo ya mwanamke ujauzito. Kisha Mwenyezi Mungu akazidi akisonga mbele, anawaambia walimwengu, wama tadri nafsu madha taksibu ghada, hakuna nafsi inajua kile ambacho itachuma siku ya kesho. Wengi tumediriki siku yetu hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubali ibada yetu. Hakuna yote anajua siku ya kesho, madha sayajri alaihi, kipi kitajiri kwake katika siku yake ya kesho. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kesho, mabada yaumi, baada ya hii leo ni kesho, na hiyo kesho hakuna mtu anaijua. Wallah, na kuhakikishieni dunia tu itakuwa na ajali, dunia tu itakuwa na mambo kemkemu, na hakuna yote anafahamu. Mwenyezi Mungu akaizungumza siku ya kesho ni baada ya leo. Mwenyezi Mungu akazungumza siku ya kesho katika aya nyingine, akikueleza wewe Muislamu, akisema kesho yako inaanza baada ya neno lako hili. Akasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, usithubutu kuzungumza kitu chochote ya kwamba utakifanya kesho, ila yasha Allah, kama Mungu hajataka. Baada ya neno lako ukilitamka, kesho yako inaanza. Hivyo linaweza likakujaji na kukuhukumu neno lako. Mwenyezi Mungu akawa ametuambia waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri. Akazungumza katika aya nyingine, waqulu qawlan sadida, semeni maneno ambayo yanaweka mambo nafasi yake. Usije ukathubutu kuzungumza neno ambalo litakukosi na kukuhukumu, kisha umwite Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakutaka iwe hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akazungumza siku ya kesho katika aya nyingine, akasema siku yenu ya kesho ni kiyama. Mfahamu ya kwamba madama hamjafika kesho, kiyama mmeshakifikia. Madama hamjafika kesho, basi kiyama ndiyo kesho yenu. Akawaambia walimwengu, ya ayyuhalladhina amanu nada Allahu ibadahu nidaa karama la nidaa alama. Mwenyezi Mungu anawaita kwa wito wa kukuheshimuni na kukupeni nafasi zenu enyi waumini. Kisha akawaambia ittaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi itazame kipi ambacho imetangulizia siku yake ya kesho. Msije mkajuta, mnaweza mkajutia hiyo kesho yenu siku ya kiyama. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanukulu picha ya hiyo siku, yauma tajidu kulla nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida. Hiyo siku yo ambayo ndiyo ya kesho, kuna kiumbe atataka lau vitendo vyake vingelizibwa na ukuta asivioni, kwa sababu hakujua siku yake ya kesho. Kumbe kesho yake anaitengeneza leo, tunatengeneza kesho yetu leo. Hilo ndilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitaka, msiji mkajuta. Amezungumza Ibnul Qayyim al-Jauzi, kuna watu wana majuto duniani na hayatakwisha, yataondoka. Ma hiya illa tansarimu wa tamdi, hazichukui muda haya majuto, hayachukui muda, yanaondoka. Ndiyo majuto ya siku Na haya ni madogo kabisa, ni ya mtu kadhaa, sio watu wote, ni mtu teule, labda amekosea yeye mwenyewe katika kuichukua na siku yake vizuri. Huyu ni mtu ambaye alitia nia, mimi Mwenyezi Mungu na kwenda kule katika sherehe, nikifika huko nitapata mlo wangu, kisha hapa nyumbani hakuna haja ya kutumia mlo hapa nyumbani. Alivyofika huko akakuta ya kwamba labda hakuna au chakula kimeisha, anajuta siku nzima, nadamatu yaumi, siku yake moja, majuto yake siku moja. Kesho ikifika anakuwa ameyasahau yale majuto. Kisha kuna kuja majuto ya mwaka mzima, ni majuto ya yule ambaye ameshindwa kufanya kitendo bora katika nyakati bora, nafasi bora, nyakati ambazo la yatakarrar illa fi sanatin maratin wahida, haziwezi zikajiripiti katika mwaka isipokuwa mara moja tu. Ikija Rajabu, leo ni mwezi mtukufu, Mungu alikuita, Mungu alikunadia, Mwenyezi Mungu alikutaka umsogelee, akawaambia walimwengu, jamani, mwaka, idadi ya miaka, idadi ya mwaka au idadi ya miezi ni 12 katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaja akathibitisha hayo na kusapoti maneno yake Allah. Inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard fasanatu 12 shahra. Hakika nyakati istadar ayada ila aslihi, nyakati zimerudi katika asili yake. Mwaka utakuwa na miezi 12, ndani ya miezi 12 minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Thalathatu sardin, miezi mitatu itafuatana, Dhulqada, Dhulhijja, Muharramu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa 11, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza ya Kiislamu. Kisha akasema wa Rajabu Mudar, na mwezi wa Rajabu ambao ulikuwa ukitukuzwa na kabila la Mudar. Ni mwezi wa watu Mwenyezi Mungu alitaka wawe mbali kabisa na maasi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, asionekani Muislamu amedhulumu nafsi yake kwa kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu ya kwamba mnatambua hilo, lakini shida ni pale tunaonekana tumo katika kuvunja sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku kama hizi. Waislamu watukufu, huyu mwezi utaondoka la mahala, utakuja tena mwaka mwingine. Ukija mwaka mwingine hatujui man sayakunu ala dhahri al-ardi, nani ambaye atakuwa katika huyu mgongo wa ardhi. Kalamu al-qada, kalamu ya kumwandikia mtu kifo, anajua Mwenyezi Mungu man sayusibuhu, nani ambaye hii kalamu itamkuta nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhtaswa Allah, amejificha na kujipwekesha na hii elimu. Kwa hiyo tuitambue siku yetu ya kesho leo na tuijifunze, tujue ya kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa mafunzo ili tuweze kujiandaa na kesho, sawa kesho baada ya leo, sawa kesho baada ya sisi kutamka tamko letu, sawa kesho siku tutakutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, nadamatu al-umr, majuto ya umri mzima. Unaweza ukapata majuto ya umri mzima ukajuta, kwa nini mimi nilifanya hili. Rajulun tazawaja mra'atan, mtu amemwoa mwanamke lakini uwezo wa kumwacha hana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza vipengele vya kuachana kama itabidi kuachana, akaweka nashiza, akaweka mwanamke ambaye la tutihu zawjaha, hamtii mume wake, alimuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Imamu al-Ghazali katika maneno yake akasema kuna wanawake hata kama umeingia unalazimika kuacha ili uweze kufika katika ridha zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akazungumza ya kwamba wanawake sita ukikutana nao umeshaingia, una uwezo wa kutoka, sheria inakubali. Akazungumza mraatun hanana tahinu ila zawjiha alawwal, mwanamke ambaye aliolewa kisha ukamuoa, akaachika kisha ukamuoa, kisha akamkumbuka mume wake wa kwanza alikuwa ananitendea kadha wa kadha, mambo kemkemu. Amezungumza Imamu al-Ghazali, atakufanya wewe uzungumze lugha ya Kiswahili katika swala, atakuumiza huyo.
Una uwezo wa kuondoka ili ufike katika ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Imraatun manana, mwanamke ambaye tamunnu alaika, mwanamke anasimulia, kumbuka nilikukuta wewe hutambuliki hapa katika hii ardhi ya Mungu, lam takun shay'an madhkura, haukuwa kitu chochote kile, lakini umenioa, kisha ulivyonioa, thumma anzala Allahu albarakat, Mwenyezi Mungu akateremsha baraka zake, umekuwa binadamu. Yusharu alaika bilbanan, wanaashiria kwa vidole fulani amepita, lakini kabla hujanioa wewe ukuwa hivyo. Huyu atakuumiza, anakusimulia kila siku. Fala takun mannanan bikhairi fa'altahu qad yudriku alma'rufa bilman qad yudriku alma'rufa bilmanni sahibuhu. Usithubutu kufanya kusimulia khairi ulizozifanya. Unaweza kad yufsidu alma'rufa bilmanni sahibuhu, anaweza akaharibu yule aliyotenda mema, anaweza akayaharibu kwa kuwa amesimulia. Almar'atu almannana, almar'atu alannana, mwanamke kilio chake ni kilio, hatujui nini hasa. Akiwa yuko analia, hujafanya lolote amelia, yupo duniani analia, matatizo yamemsibu analia, hana amelia, anacho amelia, hutatambua siku ametabasamu. Atakuumiza huyo, utachoka dunia. Almar'atu shaddaqa, mwanamke ambaye anakupa matusi, labda hata ukienda Maka ukioga Zamzamu, uzito wa matusi au uchafu uliopata kutoka kwa huyu mwanamke unashindwa kuondolewa na maji ya Zamzam. Huyu ni mwanamke ambaye atakuumiza, shaddaqa. Almar'atu albarraqa, mwanamke ambaye anawatishia walimwengu. Kumbuka, kumbuka, mimi huyu hii rangi yangu sikuipata dukani, nimezaliwa nayo. Sasa ukiniacha mwingine anakuja. Kumbuka ya kwamba mie sintowatafuta, watakuja, nipo tu, nipo na wasubiri. Huyu atakuumiza huyo. Almar'atu almukhtalia, VIP. Una uwezo wewe, ulimuoa, umeingia, labda umeona yuko sawa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuishi naye hizi siku, ghafla tu anakuambia kumbuka, wewe unashukuru Mungu kunipata mimi, na mimi niwe nasubiri kwa kuwa niko na wewe. Huyu anakuumiza katika dunia yako, huyu atakuumiza katika dunia yako. Huyu anaitwa mar'a mutabahia, mwanamke ambaye ni VIP, anaona kuwa yeye kuolewa na wewe ni bahati wewe umeipata, na wewe kumuoa yeye, yeye kuolewa na wewe lazima awe na subira ili afike kwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe kumuoa yeye lazima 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 yeye asubiri sana. Huyu ni mwanamke alipatikana mwaka wa 234. Alikuja akamtazama mume wake akamwambia, ana wanta fil janna, tunakwenda peponi mimi na wewe mume wangu. Mume akamwambia sijakupata bado. Akamwambia kumbuka mume wangu ya kuwa wewe umenioa mimi, mwanamke mzuri, ni kweli ameumbwa vizuri, ameumbwa vizuri, na mimi nimeolewa na wewe mume wangu, kwa kweli uso unatisha, uso wako unanitisha, lakini navumilia. Nimekaa kitabu cha Mungu kinanitaka nivumilie ili nifike katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima niwe na subira kwa sababu nimekutana na wewe. Lazima ushukuru, unishukuru, umshukuru Allah, pia unishukuru mimi kuwa nimekuvumilia mume wangu. Hawa ni wanawake, unaweza ukaingia na kutoka, sheria imekuruhusu, ila msitoke, kwa sababu kuna watu wanatoka bila sheria, kuna watu wanatoka kwa sababu ambazo zisizozoeleka, zile za dini mmeruhusiwa. Ndugu zangu waumini, na yuko mwanamke ambaye ukimuoa umri wako mzima unajuta, siwezi kutoka, nimekwenda nimekwenda. Na hili neno linanishangaza Waislamu, watu wanazungumza ni pingu za maisha, mnaotisha walimwengu. Anaumia, anasumbuka, ameisha binadamu kwa neno ambalo ulilimpa, ni pingu za maisha. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa, Mtume wa Mungu, ikibidi kuwataliki wanawake watalik wakaeda. Hii ni sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni aya ambayo tutla fil maharib, Itasomwa mpaka siku Mwenyezi Mungu yarithullahu al-ardha wa man alaiha. Ibadallah, yuko mwanamke ambaye ukimwoa umri mzima unajuta. Mwanamke labda mtoto wa rais wa nchi fulani, rais umekwenda amekukubalia binti yangu huyu, labda hamchangii dini, binti ameshaona ya kuwa hana dunia nyingine zaidi yako wewe, umempa maneno mazuri ameyasikia, kisha akaifuata dini yako, kisha ukamuoa. Ulivyomuoa ukagundua ya kuwa labda ni nashiza, huyu mwanamke hakutii, huyu mwanamke ana makosa, huyu mwanamke ana mambo kemkem, utashindwa kutoka. Abdallah, ndiyo majuto yamezungumzwa, majuto ya umri mzima. Utakaa na huyo mwanamke mpaka siku Mwenyezi Mungu ataichukua nafsi yako, kwa sababu ukithubutu kutenda, tadhiqu alaika al-ardu bima rahubat, ardhi itakuwa ndogo, wewe unafahamu zaidi. Walkalamu lilmutakallimi walmukhatabu ala sawa. Waislamu watukufu, haya ni majuto ya aina ya tatu. Yapo majuto aina ya nne, ni majuto tutakutana nayo, na ndiyo malengo ya leo. Majuto tutakutana siku ya mwisho. Hiyo siku watu watataka kurudi, hayata hayat, hakuna hilo jambo. Watu watataka, waliotoa sadaka watataka Mwenyezi Mungu tungetoa nyingi, hayata hayat. Watu watajuta, Mwenyezi Mungu labda tungekuabudu zaidi, hayata hayat. Watu watajuta, Mwenyezi Mungu labda tungeishi tu msikitini tusingetoka, huyo wakati hakuna tena. Watu labda watajuta, kwa nini tuliteta huyo wakati hakuna tena. Yauma la yanfau malun wala banun, siku hiyo siku mali hata watoto hakuna chochote utakusaidia. Wale watoto unaowapenda utawakimbia, wale ndugu zako ambao ni damu yako watakukimbia, baba na mwana watakimbiana. Hiyo ndiyo siku ambayo iliitwa siku ya kesho. Siku yako ya kesho itaanza leo. Ukiichezea leo umeharibu siku yako ya kesho. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka Waislamu wote katika kitabu chake ili kuzidisha imani na kujitambua wao kama wao, wasome visa vya waliotangulia. Kadhalika naqusu alaika min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Muhammad nakusimulia visa vya waliotangulia, ma nuthabbitu bihi fuadaka, nikaze nafsi yako, nikaze imani yako, uishi vyema katika huyu ulimwengu. Ibadallah, alikuja mfalme katika wafalme Harun Rashid. Huyu ni mfalme wa Kiislamu, anapigiwa mifano. Aliwahukumu Warumi. Warumi wakakaa na wakaelewa kweli amekuja mwanamume. Walimchezea Harun Rashid, akawaandikia barua Nakfur ambaye alikuwa akiwahukumu Warumi, akitoka sehemu za Uturuki, akamtumia barua mfalme wa Kiislamu Harun Rashid huko Iraki, akamwambia na kuomba usirudi tena kutuomba kodi, kwa sababu sisi sio abiduka, sio wesklave wako, sisi tuko huru. Harun Rashid akaigeuza barua akamwambia, min Harun Rashid ila nakfuri kalbi Rum inna alkhabara lama tarahu lama tasma. Kutoka kwa Harun Rashid hii barua inakwenda kwa mbwa wa Kirumi Nakfur. Habari sio za kusikia, ni za kujionea. La abathanna ilaika jaishan jarrara, nitakutumia jeshi, wa kwanza atakuwa yuko kwako, wa mwisho atakuwa yuko hapa kwangu. Nakfur akawa ameiona barua akakubali tena, kodi inaendelea. Harun Rashid ni mfalme, ukizungumza wafalme wa Kiislamu anazungumzwa Harun Rashid. Waislamu watukufu, Aliishi na mke wake, thumma taalaqa biha akthar, alimpenda mke wake. Wa hadha daidanul mutazawijin, na hili ndo lengo la wenye kuoa, wapendeni wake zenu, mtuflihu, mtafaulu. Hakuna haja ya kuzungumza uongo ndani ya nyumba, hakuna haja ya kutumia vitu vingi ndani ya nyumba. Wapendeni wake zenu, jinsi mlivyo ndivyo jinsi watakavyokuwa. Waislamu watukufu, Harun ar-Rashid amempenda mke wake Zubaida. Zubaida akahisi kweli napendwa. Kisha Harun ar-Rashid akamtangazia, mimi naondoka kwenda hija, nitakapokwenda hija atakuja mtu ambaye atakusimamia katika usalama wako. Huyu Harun ar-Rashid alizaliwa, alinyonyeshwa na mama kutoka Uturuki. Huyu mama yake ambaye aliyomnyonyesha akawa na yeye ana mtoto anaitwa Yahya ibn Jaafar al-Barmaki. Huyu Yahya ibn Jaafar al-Barmaki ni kaka yake na mfalme kupitia mama ambaye aliyomnyonyesha. Mama sio mzazi wake halisi, lakini kamnyonyesha, na sheria inazungumza kama huna yule ambaye atakaye kurisi, anaweza akakurisi yule ambaye mlionyonya naye. Waislamu watukufu, ni kaka yake katika maziwa. Yahya ibn Jaafar al-Barmaki akapewa nyadhifa, akapewa nafasi kubwa, akawa waziri mkuu. Yeye ndio yuayin, yeye ndio anachukua na wateua watu na anawaondoa watu katika kazi. Warabu likawajia jambo ndani ya nafsi, mbona nchi inatekwa? Wamechukua baramika wote wenye asili ambayo siyo yetu sisi, na sisi ndo tuko katika utawala. Nini hili? Harun ar-Rashid ameshakosea, lakini afanyeje? Anashindwa. Huyu ndiyo kaka yangu, nifanyeje? Waislamu watukufu, anaondoka kwenda hija. Alivyokwenda hija, huku Yahya ibn Jaafar al-Barmaki akajichanganya kisiasa. Usithubutu ndugu yangu kuianza kesho yako leo. Usithubutu ndugu yangu kutokuianza kesho yake leo. Kesho itaanza leo. Ukitamka vibaya neno litakuja tu, na hapa utajuta, ya laitani, ole wangu, ningelifanya hivi, lau ningetamka hivi. Watu wengi wameondoka dunia sababu hili, sababu ya ulimi, sababu ya neno, kwa sababu waliitanguliza, waliileta kesho yao mapema. Ndugu zangu waumini, Yahya ibn Jaafar al-Barmaki akamwendea Zubaida, nasikia unataka kutoka. Zubaida akamwambia ndio nataka kutoka. Akamwambia lakini ukitoka lazima nende na kufuatilia, nikupe jeshi na mimi nimo katika huyo msafara. Huyu Zubaida akamwambia umekuwa nani wewe? Wewe ni mme wangu. Akamwambia mimi sio mme wako, lakini kanipa majukumu yote. Zubaida akashangazwa na jambo, majukumu yote, yani umevaa nguo yake wewe. Waislamu, kesho kama ukuitanguliza leo ni shida, ni shida kubwa. Yahya ibn Jaafar al-Barmaki akawa amemwambia ndivyo hivyo, nimepewa amri. Hajakosea kimahesabu, lakini kakosea neno. Ndugu zangu, Zubaida amelia. Alivolia, mume anakuja anatoka hija, akamkuta mke wake kipenzi Zubaida kad ihmarra wajhuha, tayari uso umebadilika. Mume ana mahitaji mengi anayehitaji. Mume anambembeleza Zubaida, kumbuka, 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 mie ndio mume wako, mimi ndo kila kitu kwako. Kumbuka tulimbiana, kumbuka wema. Usiku ukawa bata sharra lailatin bata biha qaumu, alilala usiku mzito Harun ar-Rashid baada ya miezi mitatu hayuko na mke wake, baada inqita'in tawil. Anahitaji, anamhitaji mke. Mke anamwambia mimi utanieleza mume ni nani baina yako na Yahya ibn Jaafar al-Barmaki, ni nani mume wangu? Waislamu watukufu, Harun ar-Rashid anashindwa kuelewa. Usiku ndio huyo unamlazimisha yeye kuwa mume, lakini anashindwa kumakinika kuwa mume. Tatizo Yahya ibn Jaafar al-Barmaki, hili ndio tatizo. Yahya hakuisoma siku yake ya kesho. Waislamu watukufu, kabla ya Harun kuondoka kwenda, alimwambia Yahya, alimpa mafunzo, akamwambia weka ulinzi serikali, jalia serikali iwe serikali ya kidini, jitahidi wapeleke watu katika uadilifu. Yahya ibn Jaafar al-Barmaki akamwambia ndiyo nakusikia mzee. Huku walikwenda nafasi ambapo bustani nje ya serikali, nje ya mji kabisa, bustani la mmoja katika familia ya Yahya ibn Jaafar al-Barmaki.
Huyu ni mmoja katika Baramika, ndiyo mwenye bustani, ndiyo mwenye garden, ndiyo mwenye hili shamba, matunda yamewiva kweli kweli. Ikawa mfalme na Yahya ibn Jafar al-Barmaki yamdiyani sahabata yaumihima, siku yao ya kuagana iwe ndani ya hili bustani, nje ya serikali, nje ya ikulu, nje ya mji, nje ya ikulu. Wamekwenda wamekaa wanazungumza. Thumma altafata Amirul Mu'minin, akatizama pembeni, akaliona tunda kubwa, tunda linavutia, fashtaha, analitaka, lakini hawezi akatoka nje amwite jeshi aje afanye hichi kitendo kwa sababu ni aibu. Vyote viko ndani ya nyumba yake, afanyeje yeye kama yeye? Akamwambia Yahya ibn Jafar al-Barmaki, nalitaka ili tunda, una uwezo wa kuniletea tunda? Jafari akafanya muhawalati, akajitahidi, akatrai katika lugha zenu, akaweka usumbufu, akajikusuru, tunda bado lipo mbali, lakini mfalme ndio analitaka. Mfalme akatoa rai nyingine, unaweza tartaki ala katifaya, jitahidi uniparamie mimi kisha niinuke ulilete hilo tunda. Waislamu watukufu, Yahya anamtazama mfalme, athubutu kufanya hivyo? Mfalme anamwambia fanya. Yahya anamwambia basi mimi nakaa kisha wewe uniparamie. Mfalme anamwambia la utiq, sina uwezo, nafsi yangu haina uvumilivu na mara nyingi sana hichi kitendo kinanisumbua. Irtaqi, panda, wa innahu awamir, na nataka nikwambie kuwa ni amri zangu nazitoa. Yahya ibn Jafar al-Barmaki siku yake ya kesho ikaanza kusogea leo, akamparamia mfalme. Alivyomparamia mfalme, akawa mfalme ameinuka, akalivuta tunda, kisha akampa Jafar. Jafar akalisafisha, akawa amempa mfalme, mfalme akalila. Waislamu, ndugu zangu waumini, mwenye bustani anatazama vitendo jinsi vinavyokwenda. Kisha mfalme na Yahya wanaondoka, wanatoka katika bustani. Mfalme anamwambia qadaina sahabata yaumina, tumekaa siku nzima katika bustani lako, lakini hatujakulipa. Salni hajataka wasulaka, niombe nikupe nini, nikupe nini? Waislamu, kijana mdogo alijua siku ya kesho kuwa inaanza leo. Kijana mdogo ambaye anapigiwa mfano katika vitabu vya historia, akamtazama mfalme, akamtazama ndugu yake katika ukabila, akawa amemwambia mfalme, unaniomba nikuombe utanipa? Akamwambia omba, nakupa, dola yote ni yangu mimi, nikupe, sema nikupe. Akamwambia anakuomba, uktub bi khati yadika annani bari'un min albaramika ajmain, andika kwa mkono wako, usimwiti sekretari, sitaki, niandikie kwa mkono wako ya kuwa kuanzia leo mimi sio Barmaki. Ndugu zangu, mfalme anashangazwa na ombi. Ombi gani hili? Akamwambia hilo ndio ambalo naloliomba. Alisoma siku ya kesho leo. Ndugu zangu waumini, tayari mambo yao yamekwenda. Mfalme ametoka hija, amefika kwa mkewe, akakuta gumzo, mke haelewi, na ndiyo kipenzi, ndiyo ghalizo, ndiyo kitu ambacho kinaweza kikampoza. Afanye nini yeye kama yeye? Akaitoa amri katika siku ya kufata, na kuombeni kila mtu ambaye anajua yumo katika serikali yangu, jeshi, polisi, wote nichukulieni jamiul baramik, wote mabarmaki wote wawekeni ndani. Wanashikwa baramika. Kisha waziri mkuu, na kuombeni mumlete kwangu, wa huwa mukabbal, amefungwa, sitaki kuelewa, nileteeni mimi, saubashiru biqatlihi, nitamuua mimi mwenyewe. Kaka yake katika kunyonya. Waislamu, inaumiza, ndiyo risala tuliyaum, inaumiza watu wanashindwa kuijenga siku yao ya kesho leo, inaumiza sana. Waziri mkuu anashangazwa, analetwa mbele ya ndugu yake, vipi, mbona umenibadilikia? Akamwambia hapana, utajua baadaye. Baramika wanashikwa kila mmoja. Watu walitamani kutokuwa baramika, watu walitamani, walikuwa wanaheshimiwa kwa sababu dola iliwapa nafasi kubwa, lakini walishikwa wote. Walivyomfikia ndugu yetu swahibu na mwenye bustani, walivyomfikia akamwambia hapana, mimi sio Barmaki. Kama we sio Barmaki ni nani? Mimi sio Barmaki, na shahidi ambaye ni naye ni Amirul Mu'minina Harun ar-Rashid, ni kiongozi wetu, kiongozi wa Uislamu Harun ar-Rashid, ana ushahidi tosha. Akamwambia Kanuni ya hawa watu hawana mpango na mazungumzo, wanamchukua wanampeleka kwa mfalme. Walivyompeleka kwa mfalme, mfalme nshaghala bi umuri daula, ameshasahau siku zimepita. Akamwambia kama we sio Barmaki nani? Akamwambia mimi sio Barmaki na shahidi wa kwanza ni Allah, kisha wewe Amirul Mu'minin. Akamwambia mimi sijui hilo, pelekeni. Akaweka, akazamisha mkono katika mfuko, akatoa barua inaandika ya kwamba wewe sio Barmaki. Akamwambia hii barua ni mwandiko wangu, saini yangu. Mahamalaka ala hadha, kilichokufanya ufanye hivyo ni kipi? Mimi kuniomba niandike kuwa wewe sio Barmaki, sababu ni ipi? Akamwambia lamma raaitu anna Yahya qad irtaqa ala katifik, wakati nilimuona Yahya ameshafikia kupanda katika mabega yako, alimtu annahu sayasqutu la mahala, nilijua ya kwamba ni lazima tu ataanguka, hakuna ujanja. Hivyo nikaisoma siku yangu ya kesho, nikaianza hiyo hiyo siku ambayo qadaita sahabata yaumika, siku ambayo ulishinda katika bustani ile langu mimi. Hivyo tuianze kesho yetu leo, tusije tukaingia katika matatizo ya dunia, pia tusije tukamkutana na Allah siku ya kesho na ilhali hajaturidhia Rabbul Izzati wal Jalal. Ala wasallu wasallimu ya raakumullah ala rahmati almuhda wa ni'mati almusda Muhammad ibn Abdullah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Dhi an-Nurayn Uthman wa Abil Hasanayn Ali wa sittati al-mubashirin Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna al-yahuda qad taghaw wa baghaw, afsadu al-bilad, safaku dima' al-abriya, qatalu al-atfal ar-rudda, dhabbahu an-nisaa ath-thakala. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabir aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wahshatahum warham allahumma tahta ath-thara ghurbatahum. Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabir aba'an wa ummahat وجيرانا وجارات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ربي دعوتك ما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. آمين آمين.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.